Shule ya Msingi Mnarani iliyoko Bwiru wilayani Ilemela jijini Mwanza imekuwa na changamoto ya madawati, hali iliyopelekea zaidi ya wanafunzi 419 kukaa chini kwa kukosa madawati. The Desk and Chair Foundation kwa kuliona hili wamekabidhi madawati 36 kwa walimu wa shule hiyo, ikiwa ni juhudi ya kupunguza idadi ya wanafunzi wanaokaa chini wakati wa kujifunza.
Pamoja na mafanikio mazuri tuliyonayo, shule yetu bado inakabiliwa na changamoto zifuatazo katika darasa letu la maandalizi ya awali na shule kwa ujumla. Upungufu wa vifaa vya kujifunzia kama vile bembea, choo cha watoto wa awali na uzio. Namba 2, upungufu wa samani hasa viti 85 na meza 85 za watoto wa awali, ambapo kwa sasa wanakaa chini na wanapata shida sana katika kuimarisha mwandiko, jambo linalopunguza ari ya kupenda shule na kujifunza. Lakini changamoto namba 3 ni upungufu wa viti 65 na meza ndogo 65 katika jengo la kompyuta, ambapo kwa sasa wanafunzi wengi wanasimama wakati wanapoingia kujifunza somo la TEHAMA. Namba 4, uchakavu wa choo cha wanafunzi na walimu, ambapo upungufu wa matundu ni 14 ya wasichana, 13 na 13 ya wavulana. Pamoja na uchache huu wa matundu ya vyoo, vyoo vinavyotumika sasa ni vya zamani sana, ambapo vimekuwa vikiziba mara kwa mara na hivyo kuhatarisha afya za wanafunzi na walimu kama vinavyoonekana. Shule ya Msingi Mnarani inatoa shukrani za pekee kwa mkurugenzi wa Desk and Chair Foundation kwa kutuchangia madawati 36 na miti 360. Makofi mengi kwa Desk and Chair. Mchango wenu huu ni wa thamani kubwa sana, kwani unaenda kuwainua chini wanafunzi 108 kati ya wanafunzi 419 waliokuwa wanakaa chini. Pia miti ya matunda na kivuli 360 mliotupatia sisi kama taasisi ya shule ya msingi Mnarani, tunaahidi kuipanda na kuitunza vyema ili kuwezesha mazingira safi na yenye kivuli kuvutia zaidi ujifunzaji. Tunawahakikishia kuwa tutatunza vyema samani hizi za madawati ili vizazi vingi vya wanafunzi vitakavyopita hapa vifaidi matunda haya ya mchango mzuri kutoka kwenye foundation yako ya Desk and Chair.
Ni kukabidhi madawati 36 na miche 360 ya miti. Kwa taasisi yetu leo inakabidhi madawati hayo kwa kukaa wanafunzi watatu watatu. Pamoja na madawati hayo, taasisi yetu inakabidhi miche 360 ipandwe ndani ya eneo la shule, ikiwa ni kufidia mbao zilizotumika kutengeneza madawati hayo. Mheshimiwa Mratibu na Mheshimiwa Mkuu wa Shule, sisi taasisi yetu ina utaratibu wakati wote kwenye miradi yetu mbao ikitumika, basi tumeona tuweze kufidia kwa mbao zinazotumika. Shukrani zetu za dhati ziende kwa wafadhili wa madawati hayo mnayoona mbele yenu, na leo pia shukrani zetu ziende kwa mafundi na wachoraji kwa kazi nzuri waliofanya. Kwa madawati ya wanafunzi wa upande wa darasa la awali, pia toka mwalimu aliponieleza pale ofisini kwangu, tumeshaanza kuifanyia kazi, na wakati wote tutakupa mrejesho ili tuangalie ni namna gani tunaweza tukafanya hilo kazi wa watoto waweze kukaa haraka kwenye madawati hayo.
Kwa majina naitwa Aneti Domitian, ni mwanafunzi wa shule ya msingi Mnarani. Tunawashukuru sana kwa vile mlivyofanya, mmetuletea madawati. Kabla mjatuletea madawati, kulikuwa kuna changamoto nyingi. Tulikuwa tukikaa chini, miandiko ilikuwa ni mibaya, hata tuliweza kuchafua uniform za shule kwa sababu mle ni darasani, watu wanafika wanakanyaga na viatu. Desk and Chairs Foundation kwa kutuletea madawati, tunawashukuru. Pale mlipotoa, Mungu awazidishie kwa mlichotoa, na mkawe na huo huo moyo wa kutoa. Awasaidie katika kazi zenu, abarikie familia zenu, kazi zenu, kazi za mikono yenu. Asanteni sana.
Majina naitwa Zawadi William David, nipo mbele yenu kutoa shukurani.
Ninawashukuru sana kwa kutuletea madawati. Kabla ya kutuletea madawati tulikuwa tunakaa chini. Miandiko tukikaa chini tukaanza kuandika, miandiko inakuwa mibaya sana. Tunachafua karatasi za madaftari. Pia isitoshe tunachafua sare zetu za shule. Kwa hiyo mmetuletea madawati, tunashukuru sana. Tukikaa kwenye madawati tunajisikia faraja sana. Asanteni Desk and Chair, The Desk and Chairs Foundation, asanteni sana. Mkazidishiwe pale mlipotoa, tena mzidishiwe sana sana na hichi mlichopotoa. Na moyo wenu huo, moyo mwema, moyo safi, Mungu anaupenda huo moyo, na mkaendelee kuwatolea wengine na muwapatia watu wengine hivi vitu mlivyotupatia sisi, na Mungu awabariki.